Haniu. Mtazamaji wa TBC1, muda unakwenda mbio, basi kwa muktasari fahamu yale ambayo magazeti leo yameandika, ikiwa ni Januari kumradhi, Jumatatu hii, Jumatatu ya Februari 7, 2011. Maneno haya kaka hivi juu ya Blue Monday hii ndio wiki imeanza kazi. Basi moja kwa moja Mwananchi, JK amsha hasira sakata la Dowans, ndivyo linasomeka Mwananchi. Mbowe Kafulila wamshangaa rais kutofahamu wamiliki wa kampuni hiyo, inasomeka kauli kwenye Mwananchi. Lakini wizi wa kimafia wazidi kutikisa mabenki. Mtandao wa uhalifu wa kutumia mawasiliano ya internet cybercrime umezidi kutikisa mabenki nchini baada ya kubainika mpango mkakati wa kuhamisha fedha kidogo kidogo kwa njia ya ununuzi kutoka kwenye akaunti ya mfanyabiashara maarufu hapa nchini. Habari hii kwa kina zaidi iko ukurasa wa 4 Mwananchi. Katika picha, Rais Jakaya Kikwete anaonekana akisalimiana na baadhi ya watoto baada ya kuifariji familia ya marehemu Sheikh Kasim Topea aliyefariki juzi nyumbani kwake Temeke, Dar es Salaam. Habari Leo, mfumo wa bodi ya mikopo kupinduliwa. Rais Kikwete aunda tume ya kupitia upya inawakilishwa vyuo, TCU, Daruso na benki. Yapewa miezi miwili kuja na vigezo vya utoaji mikopo. Kashfa maiti wa Arusha yaandama Chadema. Wanaojinufaisha kwa vyeo waitwe wezi, kauli ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda kwenye Habari Leo yasomeka. Uhuru, tume dhidi ya bodi ya mikopo yatajwa, yapewa siku 60 kukamilisha kazi, kuongozwa na Profesa Makenya Maboko. Hii iko katika Uhuru. Hotuba ya JK ya kuna wengi, mhadhiri UDSM asema imekata kiu ya Watanzania. Habari katika Uhuru. Mashirika ya umma mzigo mzito, kauli ya waziri hii, aonya yapunguze watumishi, shirika la umeme ndiyo kinara. Habari katika Uhuru. Tanzania, maandamano ya UDSM yazimwa, tume yaundwa kuichunguza bodi ya mikopo, itaangalia mfumo mzima wa ukopeshaji. Nipashe lenyewe lasomeka Kikwete awasikia vyuo vikuu, aunda tume kuchunguza bodi ya mikopo. Katika picha hapa iko habari na picha ambayo inaonyesha mfano mzuri wa kuigwa huu, lakini habari lazima pia iwepo kujua inakuwaje. Ni jengo la ofisi ya wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Dar es Salaam la Ubungo likibomolewa na wafanyakazi wake, ikiwa ni kutekeleza agizo la waziri wa ujenzi John Magufuli. Magufuli aliagiza majengo ya ofisi hiyo yavunjwe kwa kuwa yamejengwa ndani ya hifadhi ya barabara. Inasomeka hii mfano wa kuigwa huu, lakini katika hili si maoni, lakini katika hili najua mtu atakuwa kujiuliza au atakuwa anajiuliza umbali halisi unaotakiwa kutoka kwenye barabara mpaka huko inakuwaje. Kuna maeneo mengine hayajawekwa mabango ya hifadhi hii, wananchi wanajenga kiholela. Sasa ni vema ikatolewa elimu ya kuwasaidia wananchi ambao wanajisahau ama si kujisahau, wako kwa muda mrefu wanaamua kuendeleza makazi hayo, basi waweze kujua maeneo haya halisi. Elimu endelee kutolewa juu ya hili. Basi kabla ya michezo kwa muktasari sana katika Jambo Leo, ahadi ya Chadema kwa marehemu Yayuka inasomeka hivyo kwenye Jambo Leo. Ni yule aliyepigwa maandamano Arusha, aliyepigwa risasi. Mbunge Lema asema hawatoi fedha holela. Tofauti na hiyo, serikali yashughulikia migomo vyuoni, habari ambayo mengi ya magazeti yanayo hii leo. Katika michezo, Simba yarudi kileleni, yaitafuna Polisi Tanzania 2-0. Wakati gazeti la Bingwa lasomeka kutoka kule Manchester, England, Tevez bye bye Manchester City, Wenger awa mbogo Arsenal. Hii ni kutoka London, Uingereza. Katika Nipashe, Simba ya waingua Yanga kileleni, Timbe ya saini miezi mitatu Yanga Sports Club, Torres Chelsea Charlie, Palestina wawasili kuivaa Stars. Nipashe hilo. Mgosi arejesha Simba kileleni, Stars itakuwa na kazi ngumu. Mtanzania lasomeka hivyo. Simba iondoa Yanga kileleni ni katika ligi kuu bara baada ya kuiadhibu Polisi Tanzania bao 2-0. Torres aishindwa Liverpool. Hii iko kwenye gazeti la Uhuru, ni kutoka London, Uingereza. Niseme kwa muktasari, nyingi ya habari za jirudia sana zaidi ikiwa ni ushindi wa Simba katika Habari Leo. Basi Simba yakaa penyewe wapi hapo? Pata nakala watakwambia 2-0 zimeipeleka kileleni. Jafar.
Shukrani sana Joe Kiampa kwa habari hizo zilizoandikwa katika magazeti siku ya leo. Pamoja Lukiko anasema umekuwa mnazi mno wa Simba. Haya, lakini ndio mambo hayo. Naam, mtazamaji, tukiwa tunamalizia mazungumzo yetu na wakurugenzi hawa kutoka Kamateki. Naam, sasa tukiangalia Kamateki mbali kumbe na uzalishaji wa zana, lakini pia ina teknolojia mbalimbali kama hizo za kubuni sasa uzalishaji wa nishati hii ya umeme.
Ndio.
Naam. Sasa nini ambacho sasa unawaambia wakulima katika tukumalizia mazungumzo yetu haya kuhakikisha kwamba kilimo hichi tunakipatia zana ambazo zitawasaidia wakulima na kwa bei ambayo itakuwa nafuu zaidi kwao?
Labda niongelee hii teknolojia ya trekta dogo hili ambalo linakidhi mahitaji ya trekta ukiangalia pawatila na hizi trekta kubwa lenyewe ni horsepower 22. Tayari tumeshaanza mchakato wa kufanya majaribio kuona ni jinsi gani linakidhi mahitaji ya wakulima. Tumeanza Chanika kama nilivyosema awali, tutaenda Chalinze, tutaenda Dakawa, tutaenda Gairo kwa awamu ya kwanza, lakini baadaye tutaenda kanda za Kigoma mpaka Sumbawanga na Mbeya. Ninachoomba wakulima wawe wazi katika kutueleza ubora na udhaifu wa teknolojia zetu, ili tutakapoanzisha mchakato kama ambavyo serikali imepokea wazo letu, tayari tumeundwa kamati ya watu 8 na tunatarajia kama kufika mwisho wa mwezi wa 3 huu mchakato wa kukusanya maoni na nini utakuwa tayari. Tunatarajia kabisa kwamba siku za usoni kwa mwezi wa 4 wa 5 tayari tutakuwa tumeshapata jibu la kiwanda kinaanzishwa wapi kwa kuzalisha matrekta mengi. Tunatarajia kabisa na maono yetu ni kwamba katika mwaka wa kwanza angalau tuanze na trekta 150, na tunavyoonekana tunawakilishi kutoka TAMISEMI na ndio wadau wetu wakubwa, maana wako karibu na wakulima. Tunatarajia kwamba wao ndio watakuwa maajenti wakubwa wa kupokea teknolojia yetu
Naam, ili dhana ya kilimo kwanza iweze kutimia kikamilifu.
ili dhana ya kilimo kwanza iweze kutimika kikamilifu. Ndio,
Basi mimi niseme kwa muda huu niwashukuru kwa kuweza kushiriki nasi, na kwa mara nyingine tena tutakapowahitaji msiweze kusita kuja kushiriki nasi kuweza kutoa elimu hii kwa wananchi.
asante sana.
Naam, mtazamaji, ni mkurugenzi wa uenezi wa teknolojia kutoka